Yanga oye! Ndugu zangu, kwa jina naitwa Waziri Jitu, mwenyekiti wa tawi la Umoja. Kwa jina naitwa Waziri Jitu, mwenyekiti wa tawi la Umoja Tandale kwa Mtogole. Mimi ningeenda focus moja kwa moja katika mada kwa sababu naona kama vile tunazungumza sana, lakini neno la msingi au kilichotuleta hapa, azimio letu bado hatujalisikiliza. Kwa hiyo niwaombe kwanza viongozi wenzangu wa matawi. Kuna mzee aliyepita hapa alizungumza neno moja, mimi nafikiri niacheni mimi nifungiwe. Niacheni mimi niko tayari nifungiwe. Lakini kwa hili hebu niachieni kwa sababu haiwezekani. Kwa nini nasema hivyo? 2019 kwenda na 20, tarehe 10 mwezi wa 3, Haji huyu huyu aliwaambia wanayanga, miongoni mwenu nyinyi hapo mko hapa, wanayanga wote hawana akili kasoro mama na mzee Jakaya. Kweli si kweli? Ilizungumzwa hiyo? Haya, tumuulize Wallace Karia swali sasa, tumuulize Karia kwanza alipo pale TFF. Pale TFF hakuna wanaopenda Yanga? Si wapo? Wote ujue hawana akili, lakini yeye kawapa ajira. Wote wale akili hawana, lakini kawapa ajira. Sasa unafanyaje kazi na mtu ambaye hana akili? Lakini yameachwa hayo. Haji kufungiwa kwake, Haji amekosea kitu kimoja. Kwa mara ya kwanza Haji anakuja kufanya press humu ndani. Haji alitoa siri, ndio ilomfanya Haji anatafutwa ili afungiwe. Haji alitoa siri akiwa ndani humu, klipu watu wanazo. Haji alisema miongoni mwa watu ambao nilikuwa nikihujumu Yanga, mimi Haji mmojawapo, lakini miongoni mwenu mkonyie humu, mkirudia na watajeni. Haji hakusema humu ndani? Haji kasema humu ndani. Sasa kwanza tujue, ujue yule Karia inakuwa kama vile nini, kimvuli, lakini wachawi wa Yanga ni wanayanga wenyewe. Miongoni mwenu sisi hapa tumo humu. Kwa hiyo Karia anakuwa kama vile kile cheo alichokuwa nacho cha urais, mtampataje huyu bwana? Mwisho wa siku kaja kamkamata, kaingia kafungiwa. Lakini miongoni mwa vitu ambavyo vinawaumiza wanayanga ni kwamba kwa nini Haji kuja Yanga? Kwa nini Haji kuchukua kufanya Yanga kuwa mabingwa? Hii kwao inawatoa, hawana amani. Sasa mimi waombe viongozi mliokuwepo kwenye meza haitebo, kwanza tuacheni siasa. Mimi naona kama mnatuletea siasa, kama mmeshindwa tuachieni. Siasa na mpira vitu viwili tofauti. Kama mmeshindwa basi kaeni pembeni, mnatuambia sijui msiseme lazima sijui nini. Huu mpira mwenyekiti, huu mpira anayevaa huyu anayekagua anakula suti, anayekaguliwa kala pensi, mbona unasema kuna heshima? Huu mpira mwenyekiti, na yote mnayasababisha nyinyi viongozi, kwa sababu toka huko mlikotokea mkifanywa neno, jamani, twendeni kwanza kwenye siasa kwanza. Sijui. Nashukuru, asante.